Kule Dodoma. Kwa uwanja ushafunguliwa, lakini bado mbungi inapigwa pale pale Dodoma. Young African dhidi ya Tabora United. Young African ambaye ipo katika fomu nzuri katika ligi kuu huku ana mwendelezo mzuri, lakini kule klabu bingwa pia ametoka na alama 3 mchezo wa mwisho wa Medeama na pointi 3 Benjamin Mkapa. Je, ataendeleza kile ambacho amekiishia hapa kwa Medeama?
Kwa mpira Tabora dhidi ya Young Africans na unafanyika Dodoma, ni sahihi, uwanja kule ulishafunguliwa, lakini bado kuna vigilance za piti zile bado. Maana yake ukifanywa shughuli utaingia kwenye uharibifu. Ndani ya wiki moja uliwekwa, maana yake ukomae kwa mazingira yetu ya hali ya hewa ya mvua pana pale, lakini imekata kidogo, ipigwe jua, wakatie vizuri, uwanja utatumika. Lakini twende katika tansia ya kimpira Dodoma, Tabora dhidi ya Yanga. Tupo Dodoma, mpira utakuwa mzuri tena, mpira utakuwa wa tupishane kwa mpira kesho, sababu nao Tabora wanahitaji kupata alama, wanahitaji matokeo.
Kumbuka ndio mchezo anaopenda Gamondi huo.
Gamondi ndio mpira wake, anachokihitaji tupishane, tushindane mbio, tushindane spidi, tushindane quality, tushindane kwenye pitch. Umeelewa? Lakini pia na mwalimu wa Tabora ana asilio na yeye anapokutana na timu hizi, kimfano Azam, Simba, Yanga, ana asilio ya kutaka kuonyesha uwezo wake. Lakini pia aina ya wachezaji, anao wachezaji wenye fallback, wanayo wenye energy ya kuhimili dakika 90 mpaka 120. Tabora anao. Kwa hiyo kwa aina ya mechi ya kesho ya Yanga ndiyo itakuwa mechi yenye starehe. Na matokeo yapo, lakini tutapata faida mbili. Kwanza tutauona mpira wenye quality na vision zake, lakini pia hata matokeo ya mpira yatakuwa matokeo yenye format, yenye kila sababu ya njia za kimpira. Kesho tutaona Tabora.
Wachambuzi wengi wanaipa nafasi ya Young African kuendelea pale walipoishia. Mchezo wa mwisho walimpiga mtu 4G hapa Azam Complex, lakini mchezo huu wachambuzi wengi naona kama 80% hivi ya ushindi katika mchezo huu wanampa Yanga, kwa sababu Yanga ana kila umuhimu wa kushinda katika hiyo mechi. Wachezaji wazuri, benchi la ufundi pamoja na formation yake ambayo yupo nayo. Unahisi wao wapo sahihi kuwa underdog au Tabora United?
Underdog, nikisema underdog kwenye marketing, siwezi kusema underdog kwenye pitch. Kwenye marketing Tabora ni underdog juu ya Yanga, kwamba kazidiwa maeneo mengi sana, umeelewa? Ila kwenye pitch Tabora hawana utofauti na Ihefu, hawana utofauti kwa itizamo.
Unataka ugomvi, unamtajia Ihefu Yanga.
Sisi tunazungumzia mpira, maana yake kwamba quality ya Ihefu ndio ile ile ya Tabora, sijui umeelewa, haina tofauti. Kwa maana hiyo watu wanampa Yanga kupitia quality ya aina ya wachezaji, akina Zua Pacome, akina Maxi, akina Ziziki, akina Yao. Leo anakuja kuna huyu Kibabage, nilimzungumzia sana huyu Kibabage toka usajili wake. Baada alivyosajiliwa tu, wapo baadhi ya wadau niliwaelekeza, wadau wa mpira, nikamwambia huyu Amarisa Mutambara atakuja kuwekwa benchi na huyu niliwaelekeza huyu tena ni mtu wa ndani. Huyu kijana ana high speed, ana balance mpira, anakaba na anashambulia. Na shambulizi yake huyu ana cross, huyu anaingia kwenye upekechaji wa mabeki. Umeelewa? Na ndiyo mipira inayochezwa sasa hivi duniani. Yaani kidunia fallback za Yanga anazokwenda nazo mpaka hata hao wachambuzi aidha wadau wa mpira zidi yangu mimi wanampa Yanga fact ya mafanikio kesho. Mpira wa Yanga kwa hapa Tanzania aidha Afrika yetu hii ndio mpira unaocheza Mamelodi Sundowns. Maana yake mpira wenye return dakika 90 zote. Sasa wenzetu wengine hawa bado hawajafikia hatua hii. Anaweza kenda kipindi cha kwanza dakika 5, 10 au 15 akakata kwanza, akapumzika. Sasa unapopumzika mtu anakuletea moto tu. Sasa hii ndo aina ya baadhi ya wadau wa mpira wakizungumzia Yanga wanampa credit. Wako sawa, lakini mimi kwangu Yanga nampa 51% kwa kuiheshimu marketing ya Yanga, kuiheshimu aina ya wachezaji wa Yanga, lakini pia kuna eneo la dakika 90. Unaelewa sehemu hii?
Kuna eneo la dakika 90 kwa sababu hata Ihefu wamezidiwa marketing na Yanga, wamezidiwa uquality wa Yanga, lakini Ihefu wamepata nini? Matokeo. Kwa hiyo katika eneo hili bado mimi nitasema mpira ni dakika 90, una matokeo matatu: kusuluhu, kushinda na kufungwa. Lakini ritani ya mpira, nikizungumzia ritani ya mpira, fallback ya wachezaji, kaliba ya wachezaji Tanzania, simzungumzii tena Tabora, Tanzania, Yanga haina mpinzani wake,
Hata Simba
haina mpinzani. Tanzania NBC timu 16, hakuna timu yenye quality ya yenye fallback ya mpira kama Young Africans.
ni mapema sana kusema kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa tena wa ligi kuu msimu huu kwa sababu bado mechi zipo nyingi, lakini unaliona hilo?
Niseme upitie tu mlango wa Mungu, yani huo mlango unaokwenda ni mlango wa Mungu. Pengine Pacome avunjike mguu, Aziz Ki avunjike mguu, Max avunjike mguu, Kibabage avunjike mguu, Yao avunjike mguu, si unanielewa? Na Diarra Gorini avunjike mguu, tumweke Minata. Sawa, huo kwa mlango wa Mungu. Nazungumzia quality na format ya maingizo 22 23. Tupo kwenye mashindano 23 24 NBC. Mwenye vision leo hii tunasema kwamba tunapeleka fallback za kazi, quality za football Tanzania, timu 16, nambari 1 Young Africans kwa aina ya quality alizoziingiza, na bado kuna quality zingine zipo pale hajazitangaza tu. Maana yake huyu mtu anapiga msasa. Nikirudi nikiangalia quality ya Simba kwa mujibu wa kimpira, Simba aende gereji. Kwa mujibu wa mpira, Simba aende gereji. Maana yake gereji atupe fedha nyingi sana kutuletea wachezaji wenye quality juu zaidi ya kina Pacome Zouzoua, au wawe sawa sawa na kina Pacome, ili ndo tuweze kuweka kwenye mizani. La hii nakubali kwamba kuna kitu kimoja watu wanasema udhaifu aidha ubovu wa timu ya Simba maana yake ni quality sahihi ya Yanga. Udhaifu wa Yanga au ubovu wa timu ya Yanga ni quality sahihi ya Simba Sports, sio Azam na wala sio wengine wote, kwa sababu hawa wawili ndio mafarasi. Lakini kwa msimu huu 22 23 tunaenda 24, bado Simba ni timu ipo chini kiviwango, ipo chini returns, ipo chini kalba za wachezaji, ipo chini energy za wachezaji walioingia, wapo chini vision za timu, sijui umeelewa. Lakini pia ipo chini mpaka kwa mwalimu, bado yuko chini kwa Gamondi,
Benchika huyu
yupo chini kwa Gamondi. Gamondi kwa mujibu wa rekodi ana timu tano, ana timu tano alizozisuka mkononi mwake, alizozisuka yeye mkononi mwake. South Africa kasuka timu yule ikaenda kuchukua ubingwa akiwa yupo ndani ya technical. Morocco yupo ndani ya technical na ndio alikuwa auditing order wa football, timu ikaenda kuchukua ubingwa. Tunisi, nikimwangalia Benchika sehemu zote alizopita, zote alizopita, anakwenda kukuta timu yenye quality yake, anaingia anachukua ubingwa naye anaondoka sehemu hiyo. US Niger kaiacha ipo katika namba 11 chini ligi kuu yao. Huku amekwenda kuchukua shirikisho Afrika, okay, tiki. Amekwenda kuchukua Win Super Cup, okay, tiki. Je, anakwenda kutumika? Maana yake kwamba wewe mwandishi wa habari uzae mtoto, umkuze, umsomeshe, aje na taaluma yake, umtafutie kazi, anafanya kazi, anakula posho zake, anakula mshahara wake. Mimi sasa ndo nakwenda kumpangia mishahara ili aende kimaendeleo. Ndo Benchika.
Hakuna timu yoyote iwe bara la Afrika, nje ya Afrika, kama kuna timu yule alikaa nayo akaitengeneza timu ikaenda kushika nafasi ya pili, wachambuzi wote katika Tanzania na nje ya Afrika, na nje ya Tanzania wakinitajia timu moja, mchambuzi yoyote yule, mimi nitarushia laki, 200,000, 300,000.
Tuje tumalizie na ili hapa rotation Yanga katika mechi dhidi ya Mtibwa ambayo walicheza juzi hapa.